Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, nimekuja tena tuendelee na mlolongo wa nyota 12. Leo tupo katika nyota ya nge, nyota ya nge, majina yanayoanzia na H au T. Nyota ya nge. Nyota hii sayari yake ni Mirihi, sayari ya Mirihi au wengine wanaita Mars. Madini yake ni chuma. Madini ya nyota hii ni chuma. Fusho lake ni kisti. Nenda duka la dawa za asili kaulizie fusho la kisti, watakuuzia. Ni kama mizizi mikavu hivi, hilo ndo fusho. Rangi ni damu ya mzee au wengine wanaita maruni, sijui rangi ya damu ya mzee, Ndo rangi ya nyota hii ya nge. Siku yake ni siku ya Jumanne, lakini masaa kuanzia saa 7 na dakika 31 mchana siku ya Jumanne mpaka saa 12 na dakika 30 jioni. Huu ndio utawala wa nyota ya nge katika siku ya Jumanne. Sio asubuhi, ni mchana. Usije wewe mtu wa nyota ya nge ukajichanganya ukajifusha mafusho hayo Jumanne asubuhi. Utakuwa umejiletea vifungo, utakuwa umejiletea kesi, utakuwa umejiletea nuksi za hatari. Haya mambo yanataka ujuzi. Kiungo katika mwili. Nyota hii ya nge inatawala kiungo gani katika mwili? Hii nyota ya nge inatawala sehemu za siri, yaani utupu. Iwe kwa mwanamke ama kwa mwanaume, inatawala utupu, sehemu za siri. Zile sehemu za siri unazoziona, manake zile sehemu mtawala ni nyota ya nge. Na ndio maana watu hawa wa nyota ya nge, akiwa ni mke ama ni mume, wanapenda sana tendo la ndoa. Sana. Wanapenda sana tendo la ndoa. Yaani yeye ndo linamuondoa stress. Yaani moja ya kitu ambacho kinamuondoa stress yeye, akiwa na mawazo mengi, akiwa na amevurugwa, basi akifanya tendo la ndoa, basi anajisikia raha, anajisikia amani kabisa. Hawa watu wa nyota ya nge wa H na T. Kwa hiyo ukiwa umemuoa mtu wa namna hii ama umeolewa na mtu wa namna hii, basi utambue hiyo ndio udhaifu wa nyota yake huko hapo. Kiungo ndo hicho. Malaika wake anaitwa Israeli. Israeli malaika huyo wengine wanamuita. Jini wake anaitwa Hamal. Jini huyo anaitwa Hamal. Asili yake ni maji. Lakini maji haya ni yale maji yenye kuleta maafa, yenye kuleta mafuriko, yenye kuleta ghasia katika jamii, ndiyo maji ya nyota ya nge. Sasa tunakuja katika milango 12. Milango 12 ya nyota ya nge. Hapa ndio muhimu kweli kweli. Nyota ya nge, mlango wake wa kwanza imetawala nyota ya nge yenyewe. Mlango wa kwanza unazungumzia nafsi, unazungumzia muonekano wako kwa watu, unaonekana vipi? Hawa watu wa nyota ya nge wanaonekana wachangamfu, wanaonekana ni watu makini na kazi zao na shughuli zao, wanaonekana vizuri kwa kweli, na wanajivunia marafiki wengi, yani wana uwezo mkubwa wa kupata marafiki wengi. Hata kama akifika sehemu ni mgeni, basi ni mrahisi sana kupata marafiki. Huyu mtu wa nyota ya nge ambaye ni H na T ana nguvu kubwa ya kupata marafiki kwa sababu anapenda kuongea na watu, lakini pia ana tabia fulani kama ya uchunguzi. Ndio maana wanafaa kuwa wapelelezi hawa watu wa nyota ya nge. Yaani wewe kama una mke au una mume ambaye ni nyota ya nge na unamchiti, basi iko siku atakuja kukugundua. Tena atakugundua na ushahidi kabisa. Wana uwezo mkubwa wa kufanya upelelezi, tena wa chini chini, uwezo mkubwa sana. Sasa ile hali ya wao kuongea na watu mbalimbali, kumchangamkia mtu ambaye hata yeye hajazoeana naye kwa siku moja na wakazoeana, basi ile hali inawafanya wao wajikusanyie marafiki wengi, inawafanya waonekane ni watu wacheshi, wana nguvu ya kuongea vizuri, wana hali, wana uchangamfu vizuri. Ukimkuta hayuko hivyo, maana yake huku chini utaona kuna milango kwake inakuwa haijakaa sawa, kuna kasoro inakuwepo. Huo ndo mlango wa kwanza, mlango wa nafsi. Lakini kuna mlango wa pili. Mlango wa pili imekaa nyota ya mshale. Mlango wa pili unazungumzia kipato na mali zake. Huyu mtu wa nyota ya nge Ana kipato kizuri kwa sababu naye ni mpambanaji katika harakati zake, ana kipato kizuri kwa kweli. Ana nguvu kubwa ya kupata kipato kwa sababu imekaa nyota ya mshale. Ila tatizo lililopo katika nyota ya nge, nyota hii ina asili ya kupoteza mali zake, kupoteza, kuibiwa, kusahau, kupoteza yeye mwenyewe, kufanyiwa husda na watu, kutapeliwa. Hawa watu wa nyota ya nge H na T wanatapeliwa sana, wanapoteza mali zao. Tena anaweza akatapeliwa kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana, ima kwa uzembe, ima tu katika hali ya kawaida, hata kama ni mjanja kiasi gani. Kwa hiyo unapaswa uwe makini na hilo. Kipato chako ni kizuri ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini changamoto iko hapo. Unapaswa uwe makini na mali zako, unazilinda vipi? Uwe makini na mali zako ama hazina yako. Unavyopata pesa yako kuwa makini, fanya matumizi yaliyo sahihi, lakini pia kuwa makini. Usipokuwa makini, maana yake una hatari ya kupoteza kipato chako chote. Usipende sana kukopesha watu, wanaweza wasikulipe. Sikushauri vibaya, lakini unapomkopesha mtu basi tengeneza mazingira fulani ambayo yatakusaidia, pengine hata ushahidi kwa watu. Bila hivyo basi huyo mtu anaweza akakusumbua kukulipa. Maana yake ni kwamba ili itimie yale maneno ya nyota yako yanayosema kwamba wewe unatapeliwa ama unadhulumiwa. Kwa hiyo unaweza ukadhulumiwa kwa kumkopesha mtu asikulipe ama akakulipa nusu, kama mtihani, na Mwenyezi Mungu akuepushe na hayo. Mlango wa tatu unazungumzia mawasiliano yako, harakati zako, ndugu zako. Imeingia nyota ya mbuzi. Elimu yako ya awali imeingia nyota ya mbuzi. Katika harakati zako changamoto zipo, uzito upo, unakutana nao, lakini pia ukikazana, maana yake ni kwamba una nguvu kubwa ya kufanya kazi. Ndio maana nikasema watu hawa wakiwa kazini wanafanya kazi vizuri na wanapenda wengine wafanye kazi kama wao, kwa sababu katika harakati zao imeingia nyota ya wafanyakazi, watu wa physical wa kufanya kazi kwa mikono wako vizuri, nyota ya mbuzi. Kwa hiyo wana hari na morali ya kufanya kazi. Ukumbuke watu hao wana energy au wana nguvu ya mirhi au ya mazi. Kama unavyojua nguvu ya mirhi, uchangamfu, kufanya kazi, kwa sababu wao kila kitu wanachukuliaga kama ni vita. Nyota zinazotoka kwenye sayari ya mirhi au Mars, maana yake nyota ya punda na nyota ya nge. Maana yake ni kwamba nyota hizi linapokuja jambo lolote huwa zinachukulia ni kama vita. Kwa hiyo ndio maana kuongea, yani ni wachangamfu, kufanya kazi wako vizuri, wanachukulia hivyo kwa sababu ya nguvu ya sayari ambayo inawatawala wenyewe. Kwa hivyo sasa, kwa hata katika kufanya kazi, huyu mtu wa nyota ya nge yuko vizuri kwa kweli, anafanya kazi vizuri, lakini ni kwamba anapenda na wengine wafanye kazi kama yeye. Wanapokuwa wanategea au wanaleta shida kidogo, ndipo ubaya wa mtu wa nge unaonekana, kwa sababu hatonyamaza, atasema, na akisema ataonekana mbea, au wengine wanasemaga mkuda, sijui huyu ni mnafiki, hapa kazini yeye ndo anajipendekeza kwa bosi. La hasha, lengo lake anataka wote mfanye kazi kama anavyofanya kazi yeye, mfanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo ana nia nzuri tu, isipokuwa tu ule uelewa wa watu wanamuelewa vibaya. Mlango wa nne ipo nyota ya ndoo. Mlango wa nne unazungumzia nyumbani, unazungumzia uzazi wake, ipo nyota ya ndoo. Sasa huyu mtu wa nyota ya nge, hapa naomba nielezee mambo mengi, mambo niliyoweza kuyashuhudia. Huyu mtu wa nyota ya nge huwa wanapata changamoto pia ya uzazi. Maana yake ni kwamba kwa nyota yake imejaliwa kuwa na uzazi, lakini kama ni mwanamke kwa mfano, anaweza akabeba ujauzito, ukafika muda fulani ujauzito ukatoka, ama ule ujauzito ukamsumbua sana sana, ukamsumbua sana akapoteza gharama kubwa, au akajifungua kwa operation, na pengine anaweza akapata watoto wachache lakini na ubovu juu kulingana na alivyojifungua, kulingana na mimba ilivyomsumbua. Kwa hiyo huwa wanapata changamoto hizo. Basi Mwenyezi Mungu akuepushe ikiwa wewe ni mtu wa nyota ya nge ambaye jina lako limeanza na H na T, ukiwa bado hujaanza kuzaa, usitie hofu wala usiogope.
Mwenyezi Mungu atakuepusha kila kitu, tanguliza dua. Huo ni mlango wa nne unaozungumzia uzazi wake, uwezo wako wa kuzaa na nyumbani. Nyumbani changamoto zipo. Nyumbani changamoto zipo kwa maana kwa ndugu, kwa watu marafiki na jamaa, changamoto zinafanya nini? Zinakuwepo. Na wengine wanakumbwaga na matatizo bado mapema sana, watu wa nge. Kwa mfano ajali, ajali, mabalaa ya namna yoyote. Unakuta bado mtoto mdogo lakini anapata ajali, anapata changamoto za hapa na pale, bado yuko nyumbani. Basi zile changamoto zinatokana na sehemu anapokuwepo hapo nyumbani. Lakini pia kitu kimoja napenda kukisema, nyota ya sita kwa maana nyota ya mashuke katika ule msingi, nyota ya sita na nyota ya nane kwa maana nyota ya nge. Nyota hizi zinapenda kufuatwa na wachawi. Yaani wachawi wanapenda wazitumie. Wewe ukiwa ni mtu wa nyota ya nge ambaye jina lako linaanzia na H au T, basi wachawi wanapenda wakutumie katika shughuli zao, kwa sababu nyota yako imetawala mlango wa nane kwa asili, mlango wenye kufanya mambo mabaya. Na kiukweli watu hawa wa nyota nge wakiwa wachawi wanakuwa ni wachawi hatari, wenye nguvu kubwa. Watu wa mashuke F na R wakiwa wachawi wanakuwa ni wachawi hatari sana, kwa sababu tayari nyota zao zina nguvu hiyo. Sikushauri ufanye hivyo, ninakuelimisha ujue, ili kama unataka kufanya mambo hayo uache, kwa sababu baadaye yatakurudia. Lakini una nguvu kubwa ya kufanya mambo ya kichawi au kufanya mambo ya hovyo, lakini hupaswi kuyafanya kwa sababu baadaye yatakurudia. Dunia inazunguka na sayari zinazunguka, maana yake iko siku yatakurudia. Na pia kwa Mwenyezi Mungu unakuwa umefanya kitu kibaya sana. Lakini hawa wanafatwa na wachawi. Kwa hiyo wanapokuwa watoto wadogo ndio unakuta wanapata changamoto nyingi sana pale. Wanafatwa na wachawi ili wachawi wawatumie katika mambo yao usiku. Yaani mchawi anakuja anakutumia alafu anakurudisha. Hasa kwa watoto wadogo wanasumbuliwa sana na vitu kama hivyo, wale ambao majina yao yanaanzia na H ama T. Na pia wakiwa watu wazima, anaweza mtu wa nyota ya nge akaendelea na maisha yake, yanakwenda vizuri, anafanya kazi zake, pengine ana biashara zake, lakini inafika muda fulani yale mambo yanakata kabisa, yanaharibika kabisa, pengine alitapeliwa kabisa, akafilisika kabisa baada ya kutapeliwa. Alikuwa mfanyabiashara mzuri, pengine alikuwa na kazi nzuri kaajiriwa, labda alifanya kosa fulani dogo lakini likaonekana kubwa, akafukuzwa kazi kabisa. Yaani huwa kuna majanga fulani ambayo yanawakumba. Sasa tiba yake ipo kwa mtu anayefahamu swala la nyota. Ipo namna ya kukufanya wewe ama ya kuitibu hiyo nyota yako ili kwamba yale majanga ya nyota yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yasikufikie wewe, yasikufikie. Na kama likitokea basi linatokea katika hali ya udogo au katika hali ambayo wewe unaweza ukaimudu. Iko namna ya kufanya hivyo. Ikiwa wewe mtu wa nyota ya mashuke, wewe ni mtu wa nyota ya nge, umejikuta kwamba ulikuwa na hali fulani nzuri, lakini imekuja changamoto kubwa, umekuwa sasa ueleweki, basi karibu ofisini, iko namna ya kufanya kutibu kwanza hiyo nyota yako. Cha kwanza utibu hiyo nyota yako, lakini bila kujua namna ya kutibu nyota yako utaoga dawa nyingi, utaoga dawa nyingi, utafanya mambo mengi, si utaenda makaburini, si utawekewa tunguli kichwani, lakini hakuna litakalo kuwa. Lazima anayekutibu afahamu mahesabu ya nyota yako, ubaya unapita wapi na nyota yako ikoje, ndio aweze kukusaidia. Huo ni mlango wa nne. Lakini pia mlango wa tano unasemaje? Mlango wa tano unazungumzia watoto wako, unazungumzia furaha yako, unazungumzia mpenzi wako. Mlango wa tano huu. Katika mlango wa tano imeingia nyota ya samaki. Nyota ya samaki ndio imeingia hapa. Nyota hii ina uzuri pia ina ubaya. Lakini kwa sababu imeingia katika huu mlango wa tano, maana yake ni mlango mzuri, basi utakuletea yale mambo yake ambayo ni mazuri. Ukumbuke nyota ya samaki inatoka katika sayari ya Jupiter au sayari ya Mushtara, ndio inatoka huko katika sayari kubwa sana. Manake ni kwamba utapata watoto, utawapata, na miongoni katika watoto wako basi anaweza kutokea mtoto mmoja akawa na akili sana. Kwa Sababu hii samaki imetoka katika sayari ya Mushtara, manake sayari kubwa, sayari yenye elimu kubwa, sayari yenye akili kubwa. Basi katika uzao wako, watoto wako, unaweza ukajaliwa na Mwenyezi Mungu ukapata katika mtoto mmoja hapo, kama si wote, akawa na uwezo mkubwa wa akili, Akawa na uwezo mkubwa, lakini pia watoto wazuri. Lakini wachunge watoto wako kukumbwa na majanga ya hapa na pale. Wachunge watoto wako kukumbwa na majanga ya hapa na pale. Lakini pia mpenzi anayekufaa wewe akakupenda ni mtu wa nyota ya samaki ambaye jina lake limeanzia na L ama X. Mtu wa nyota ya samaki ndiyo ambaye anafanya nini? Anakufaa. Huo ni mlango wa tano. Mlango wa sita imeingia nyota ya punda. Mlango wako wa sita unazungumzia maradhi, vifungo, afya yako kwa ujumla. Imeingia nyota ya punda. Nyota ya punda majina yanaanzia na A, M au Y. Pia hafai kuwa mshirika kwako, kwa sababu kushirikiana na mtu wa nyota ya punda maana yake ni kwamba hilo jambo mnaloshirikiana haliwezi kufika mbali, litakumbwa na mikwamo, litakumbwa na vifungo, haliwezi likastawi. Lakini pia unaweza ukapata maradhi ambayo yatakuletea kuugua kwa kichwa ama homa, kuchemka mwili, maradhi ya kichwa ama kuugua mwili, homa, kuchemka. Basi uwe makini unapoona umepata shida yote ya maradhi, nenda hospitali kajitibu. Lakini umeona vipimo vinaonyesha we ni mzima, basi karibu ofisini tuweze kukusaidia. Hayo yanakuwa ni maradhi ya sihiri, tena yanakuwa ni mabaya sana, yenye kukufanya mwili unawaka moto, yenye kufanya miguu inawaka moto, yenye kufanya mwili unawaka moto, maradhi yenye kufanya kichwa kikauma sana. Basi umekwenda hospitali, umepima, vipimo vinaonyesha hakuna unachoumwa, basi karibu ofisini tujue namna ya kukusaidia. Huo ni mlango wa sita. Lakini mlango wa saba, tumefika katika mlango wa saba. Mlango wa saba unazungumzia mshirika wako, unazungumzia mkeo ama mumeo. Ni mlango mzuri kwa kweli. Kwa kila nyota mlango wako wa saba ni mlango mzuri, ni mlango wa kinga yako, ni mlango wa mambo yako mengi ambayo ni mazuri, ni mlango unaokupa nguvu wewe mtu wa nyota ya nge. Sasa huu mlango wako imeingia nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe ndio imeingia katika mlango wako wa saba. Ni nyota nzuri. Kwa mambo yake mazuri yote ya nyota ya ng'ombe kwako yatenda vizuri. Imeingia nyota ya ng'ombe. Ndio maana katika ushirika pengine na watu ni mzuri kwako, kwa sababu unaongea na watu vizuri. Ipo nyota ya ng'ombe ndio imeingia hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ukimuoa ama ukaolewa na mtu ambaye jina lake linaanzia na B, N na Z, na wewe ukiwa ni H au T, hiyo ni ndoa nzuri sana, na ikaweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu, basi hiyo ni ndoa nzuri sana. Ni ndoa yenye mafanikio katika karibu kila jambo, katika kipato, katika mambo yote, ni ndoa nzuri sana. Hata katika uzao wa watoto wenu unakuwa mzuri. Yaani mkikutana nyota ya saba kutoka kwako, hata ule uzao wenu wa watoto wenu unakuwa ni mzuri. Nyinyi mtafanikiwa na wao watakuja kufanikiwa katika maisha yao. Kwa hiyo sasa wewe mtu wa nyota ya nge, kwako imeingia mlango wa saba, imeingia nyota ya ng'ombe. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanaume, wewe mtu wa nyota ya nge ni H au T, Hasani au Tito, basi kaoe mwanamke ambaye jina lake linaanzia na B au N au Z. Ikiwa wewe ni mwanamke ni Husna, ni Tausi, basi ukaolewe na mtu ambaye jina lake linaanzia na B au N au Z, kwa maana ndiyo saba yako. Itakuwa ni ndoa nzuri. Changamoto zitakuwepo, lakini mtaweza kuzimudu. Itakuwa nzuri katika mambo mengi. Huo ni mlango wa saba. Hata katika uvaaji wa pete, ninakushauri uvae pete ya saba kutoka kwako. Maana yake ni kwamba wewe mtu wa nge uvae pete ambayo ni ya ng'ombe, pete ambayo kito chake ni rangi ya kijani. Kwako ni nzuri sana, itakupa maono mengi, itakupa uwezo mkubwa, itakupa kinga, itakupa na mambo mengine mengi sana. Lakini pete hii haivaliwi tu hivi, ni mpaka ipite kwa wataalamu wa nyota, basi wajue namna ya kuifanyia ndo wewe uweze kuivaa. Ukiivaa hivi utakuwa umevaa kama pambo tu.
Huo ni mlango wa saba. Mlango wa nane katika kila nyota unazungumzia majanga, mabalaa, kufa kwa mambo yako, majanga mazito mazito, mabadiliko. Sasa katika mlango wako wa nane imeingia nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha inatawala siku ya Jumatano. Uwe makini katika siku ya Jumatano asubuhi. Lakini pia uwe makini na mawasiliano. Simu yako unaitumiaje? Ukitumia simu yako kuchongea watu, ukitumia simu yako kuwasema watu vibaya, ukitumia simu yako kuchunguza mambo ya watu na kuja kuyasema hadharani, itakuletea shida. Utakutana na ugomvi mkubwa, utapata shida, watakuchukia watu wengi. Ni kitu unakiona ni kitu kidogo, lakini kinaweza kukuletea madhara. Mawasiliano unayatumiaje? Mawasiliano ni pamoja na simu. Kwa hiyo usitumie simu yako katika kupeleleza mambo ya watu halafu ukaja kuyaweka hadharani au ukatumia kugombanisha ama kuchonganisha, basi hilo jambo litakuja kukurudi vibaya. Lakini pia uwe makini na siku ya Jumatano asubuhi, kwa sababu ndio imeingia nyota ya mapacha. Unaweza ukapata changamoto, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe. Lakini pia uwe makini na maradhi ya mfumo wa hewa, magonjwa au maradhi ya mfumo wa hewa ukiyapata yatakusumbua sana. Kuwa makini na hilo. Huo ni mlango wako wa nane. Mlango wa tisa imeingia nyota ya kaa. Mlango wa tisa unazungumzia nini? Safari zako za mbali, elimu yako ya juu, ndoto zako nzuri, Ni mlango wa kuongea na Mwenyezi Mungu, kuweka utulivu. Siku zote ni sawa kufanya ibada, lakini kwako siku ya Jumatatu, kwa sababu imeingia nyota ya kaa, ongeza bidii katika siku hiyo kufanya ibada. Ikiwezekana kufunga, funga katika siku ya Jumatatu, funga na ufanye ibada. Muombe msamaha Mwenyezi Mungu, alafu mtake haja zako akujalie katika siku hiyo ya Jumatatu, kwa sababu siku hiyo ya Jumatatu nyota ya kaa imeingia katika mlango wako wa tisa. Katika mlango wako wa tisa. Kwa hiyo ni nyota nzuri, mnayosikilizana, mnaelewana, na ni nyota ambayo asili yake ni maji na wewe asili yako ni maji, basi hii itakusaidia. Mlango wa 10, mlango huu unazungumzia kazi, ufalme, mabosi wako, mizimu wako. Imeingia nyota ya Simba. Sasa basi, siku zote mlango wa 10 huwa una changamoto kidogo, na changamoto inakuwa kubwa kama imeingia nyota mbaya. Mlango wa 10 wa nyota yoyote siku zote huwa una changamoto kidogo, na ikiwa imeingia nyota mbaya, basi changamoto inakuwa kubwa, lakini ikiwa imeingia nyota nzuri, changamoto inakuwa kidogo, inapungua. Kwako imeingia nyota ya Simba, maana yake ni kwamba mabosi wako ni wakali. Kuwa makini kama upo kazini, usifanye uzembe. Mabosi wako ni wakali, wana misimamo, ni majeuri, wanapenda kusisitiza kwa ukali. Kwa hiyo kuwa makini katika shughuli zako, mabosi wako ni wakali, mizimu yako mikali, wafalume wako kwa maana majini wako, maruhani wako wakali. Kwa hiyo unapaswa uwe makini. Lakini pia ukishirikiana na mtu ambaye jina lake anaanzia na E au Q, ushirikiana naye katika swala la kazi, pengine kwenda kumuomba kazi, kwenda kumuomba kazi au masuala ya kuomba kazi uyafanye siku ya Jumapili. Utajiuliza sasa, Jumapili mbona ofisi zimefungwa? Basi fanya namna yoyote, pengine hata kwa mawasiliano, wasiliana na huyo mtu ambaye unaomba akutafutie nini, akutafutie kazi. Basi wasiliana naye katika siku ya Jumapili. Katika siku ile basi nyota zinaruhusu wewe kushughulikia jambo la kazi, iwe ni kutafuta, iwe ni kufanya kazi mbalimbali, basi nyota zinakuruhusu hivyo. Huo ni mlango wa 10. Mlango wa 11 unazungumzia msaada wako, matarajio, msaada unaopata wapi? Umekumbwa na uadui katika levo ya kibinadamu, unafanyaje? Kwa uwezo wako wewe unafanyaje? Basi katika msaada wako waone watu wa mashuke, watu ambao ni F na R. Waone hawa, lakini kwanza mtegemee Mwenyezi Mungu, alafu waone hawa katika hesabu za nyota. Waone siku ya Jumatano mchana kuanzia saa 7 na dakika 31 na kuendelea Basi wafuate kama unahitaji msaada kwake, akusaidie jambo fulani, pengine akukopeshe pesa, pengine akusaidie jambo fulani, basi mfate mtu wa mashuke. Mtu wa mashuke kwako ndio rahisi zaidi kufanya nini? Kukusaidia. Ndio mlango wa matarajio yako pia. Ni nyota mbaya, nyota ya mashuke ina changamoto, lakini kwako imeingia katika mlango mzuri. Maana yake yale mazuri ya nyota ya mashuke yataingia kwako. Yataingia kwako kwa sababu ipo katika mlango mzuri, haina nafasi ya kuleta yale mabaya mengi, ila italeta yale mazuri yake mengi. Huu ni mlango wa 11. Mlango wa 12 kwako, mlango wenye kuruhusu uadui na changamoto. Imeingia nyota gani? Imeingia nyota ya mizani. Kwa maana hiyo sasa, wewe mtu wa nyota ya nge, unisikilize vizuri, ambayo jina lako limeanzia na H au T, matatizo yako mengi, majanga yako mengi huwa yanaanza kutokea, matatizo makubwa na majanga makubwa baada ya wewe kufunga ndoa. Kama utakuwa na ushahidi huu utanipa hapa kwenye comment. Wewe mtu wa nyota ya nge ambayo jina lako linaanzia na H au T, majanga mengi, matatizo mengi umekuja kuyapata baada ya kufunga ndoa. Maana yake ni kwamba huyu mtawala wa ndoa, nyota ya mizani, ameingia katika mlango wako wa 12. Ndo hawa wengi wamejikuta watu wa nyota ya nge, kaolewa, ameshazaa na watoto, mwanaume haeleweki, yeye ndo analea watoto, amlee na mume, ni shagala bagala, ni mtihani kweli kweli. Kama ni mwanaume amejikuta yeye ni mtu wa kuoa kila siku, kila siku anaoa anaacha, kila siku anaoa anaacha, kila siku anaoa anaacha. Kumbe iko ndoa, alifanya ndoa ya kwanza, kuna uchawi ukapita pale, kuna sihiri ilipita pale. Maana yake ni kwamba lazima apate nini? Changamoto. Na unakuta yeye anaona ni kitu cha kawaida kabisa, lakini hii ni nini? Ni changamoto. Sasa ikiwa wewe mtu wa nyota ya nge umejikuta katika hali hiyo, umekoga dawa, umewekewa tunguli kichwani, umechanjwa, havijawa, hujatoka katika hiyo changamoto ulionayo na changamoto zingine za mambo yako kubadilika kuwa mabaya. Ulikuwa katika hali nzuri, mambo sasa yameenda kuwa mabaya. Ulikuwa ni mtu na pesa zako, leo umekuwa katika hali mbaya. Ulikuwa mtu na cheo fulani kazini, lakini leo umeshuka. Umekutana na changamoto kubwa, vita imekuwa kubwa, umekimbia kazini. Sasa karibu ofisini tuweze kukusaidia kulingana na nyota yako. Karibu sana wewe mtu wa nyota ya nge. Hizi nyota mbili, nyota ya mashuke na nyota ya nge, hizi ni nyota zenye changamoto kubwa sana, na wengi wamekuwa wakienda kwa waganga, wanapewa dawa, sijui wanapelekwa makaburini, lakini mambo yao hayafunguki. Huyo mganga wako anayekupa dawa, anayekufanyia dawa, kama hajafahamu nyota hawezi akakusaidia. Kama hajajua atatumiaje mlango wako wa 5, kama hajajua atatumiaje mlango wako wa 11, kama hajajua atatumiaje mlango wako wa 7, hii milango mitatu, kama huyo mganga hajajua namna ya kuitumia, basi hawezi kukunasua, kwa sababu mtu wa mashuke ambaye jina lake linaanzia na F na R na mtu wa nge ambaye jina lake linaanzia na H na T, H au T, basi watu hao wakilogeka, uchawi wao huwa ni mkubwa, wanakuwa wamelogeka kweli kweli, yani uchawi wao huwa ni mkubwa. Na watu wa nyota ya mbuzi ambao majina yanaanzia na J ama V, watu hawa wakilogwa, basi uchawi wao unakuwa ni mkubwa sana. Atakoga dawa, atakunywa dawa, atafanya nini, lakini kama hazikufuatwa hesabu za nyota katika utumiaji wa hiyo dawa, huwezi nasuka katika, labda kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tu peke yake. Sasa hata katika nyota tunamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini tunafata utaratibu ama njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ukijikuta wewe mtu wa nyota ya mashuke, jina lako linaanzia na F au R, wewe mtu wa nyota ya nge, jina lako linaanzia na H au T, wewe mtu wa nyota ya mbuzi, wewe mtu wa nyota ya ndoo, umejikuta kwenye changamoto kubwa sana, umeshaoga dawa, umefanya nini, havijawa, mambo yako hayajawa, hujabadilika kutoka kwenye hiyo hali, basi karibu sana ofisini tujue namna ya kukusaidia. Tunakusaidia kwa kufata misingi ya nyota yako. Tunaanza kuitibu nyota yako kwanza. Karibuni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.